Mtazamaji, hadi tamati. Rais Uhuru Kenyatta jana usiku aliingia katika madaftari ya kumbukumbu kama rais wa kwanza kutoka barani Afrika kualikwa na rais wa Marekani Joe Biden katika ikulu ya White House tangu kiongozi huyo wa Marekani kuapishwa rasmi Januari mwaka huu.
Masuala ya biashara, janga la COVID-19 na mabadiliko ya hali ya anga, ukipenda tabia nchi, yalikuwa ajenda kuu wakati wa mkutano baina ya viongozi hao wawili.
Kwenye mkutano huo wa kihistoria baina ya Rais Kenyatta na Rais Biden, serikali ya Marekani ilitangaza msaada wa serikali hiyo wa dozi milioni 17 zaidi za chanjo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa Muungano wa Afrika.
And I'm proud to announce that today that we're making an additional historic one-time donation of 17 more million doses of J&J vaccine to the AU. And we're going to be sending some more by the end of the year to Kenya.
Na kuhusu vita dhidi ya ugaidi, Rais Kenyatta alipongeza Marekani kwa kuwa mshirika thabiti na Kenya. Rais Kenyatta alisema kuwa Kenya inaazimia kuimarisha uhusiano wa biashara na uwekezaji na Marekani kwa kuwekeza katika ushirikiano ambao utaimarisha biashara za Kimarekani, huku wakati huo huo ikitekeleza ajenda ya marekebisho ya kijamii na kiuchumi nchini.
Kenya, where we had an opportunity to meet with the Vice President when he come over again on issues related to strengthening the partnership and the relationship between our two countries, and it's really a great pleasure and honor to see you again.
Kiongozi wa taifa alisema kuwa nchi hii imepiga hatua kubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na athari zake na kuikaribisha tena Marekani kwenye mkataba wa Paris.
This is an area where Kenya has made tremendous progress in her own right and where we are firmly committed to the Paris Agreement, and we're glad to see the United States has now rejoined, and we look forward to working very closely together on that particular.
Mkutano huo uliofanyika katika ikulu ya White House ulijiri baada ya ziara rasmi ya Rais Kenyatta nchini Marekani, ambapo aliongoza mkutano wake wa kwanza wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika makao makuu ya umoja huo jijini New York. Purity Museo, Darubini.